Naam, asante sana watu wa Mungu popote mlipo. Ninawasalimu kwa majira kama na hii. Tupokee fursa hii katika siku ya leo. Fursa yetu inasema kutengeneza kuacha dhambi. Najua Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura zake 3 mstari wake wa 2, sauti ya mtu aliye nyikani ikisema, itengenezeni njia za Bwana na nyosheni mapito yake. Nahitaji niseme nawe mtu wa Mungu, Bwana anahitaji utubu. Bwana anahitaji utengeneze maisha. Bwana anahitaji ungame dhambi zako. Bwana anahitaji utubu, ufanye hesabu katika siku ya leo, maana maisha tuliyo nayo hapa chini ya jua ni maisha ya muda, ni maisha ya siku, ni maisha ya kuhesabiwa. Kama tutashindwa kutubu dhambi zetu, hatutaenda popote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, sijakutakia uangamie, sijakutakia ukufe, sijakutakia uungue moto, lakini ninachokutakia utengeneze maisha, ninachokutakia uingie katika ufalme wa mbinguni, ninachokutakia uingie katika utukufu wa Bwana, ninachokutakia uingie katika mapenzi ya Mungu. O mtu wa Mungu, tengeneza maisha yako. Mtu wa Mungu, tengeneza njia zako. Mtu wa Mungu, tengeneza mwenendo wako. Bwana nakuja, Bwana nakuja. O, tengeneza maneno yako ambayo unayasema. Je, ni maneno mazuri ama ni maneno mabaya? Kama ni maneno mabaya, Bwana anahitaji utengeneze. Bwana anahitaji utengeneze. Najua nitakujia na pointi ya kwanza leo ya kutubu. Kutubu ni mzuri, lakini tukishindwa kutubu kuna hasara. Leo watu wanapenda maisha ya kutokutubu, lakini wanajivika haki. Nahitaji nikwambie hivi mtu wa Mungu, haki yote inatoka kwa Mungu, na haki yote tunaipata kwa kutubu, kwa kuungama dhambi zetu. Na maana Biblia inasema ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi, ili Bwana wa majeshi awasamehe. Asante mtu wa Mungu, ubarikiwe na Mungu kwa kitu hiki cha leo. Tumuombe Mungu. Na kushukuru Mungu wetu, Bwana wa utukufu, Bwana wa zamani zote, kutana na wapendwa wote ambao wanahitaji kutubu. O Bwana, wasamehe ukawasafishe kwa ile damu ya thamani. Asante Mungu, maana uko Mungu ambaye unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.